Leo tunasema hivi ni 3-3 kichwa, 3-3 kichwa, 3-3 kichwa, imeisha hiyo.
Hii si Kagere.
Wewe Faisal Feitoto, wewe tunamalizia hivi mzee baba.
Kumbe Faisal.
Faisal.
Eh?
Yanga bingwa.
Yanga bingwa?
Yanga bingwa.
Mnaongea kama lakini mnazungumza lakini hamna uhakika mnachokizungumza.
Tuna uhakika Yanga bingwa.
Kwanza tunaanza leo, mtu anakula tatu. Mtu anakula tatu. Tatu bila. Yanga bingwa.
Yaani kwa namna ambavyo unazungumza mdomoni mwako na moyoni tofauti.
Anaizuia nani Yanga asiwe bingwa? Nani anaweza kumzuia Yanga asiwe Eh?
Simba. Simba.
Yanga anazuiwa na Simba? Nani aliyesema? Kwa maandalizi yapi? Simba hakujiandaa. Mjomba, Simba hajajiandaa. Anapataje kikombe? Anapataje? Unawezaje kupata kitu hujakihitaji?
Miwili mlikuwa mnaongoza kama hivi.
Amekosa, amehangaika, amefika alipofikia, amekosa. Wenye nguvu ndio wanapewa, mwenye kingi ndio anaongezewa.
Sogea karibu, sogea karibu.
Babu, ukitaka kumtega samaki lazima umwekee chambo.
Sawa.
Kwa hiyo si tukamtamanisha huyu anayejiita mnyama kwamba Simba unaweza kutufikia. Sasa leo si tunamuonesha, tunaanza na divai. Jamani, divai inanywa madhabahuni, si ndio? Sisi leo tunatengeneza madhabahu.
Ndio.
Jana wamelukaluka, wamerusha bomu mochwari. Unaua maiti unajisifia. Sasa leo Dodoma sisi tulikuwa tunawatega tu, leo tunatetema baba. Leo tunatetema, Mayele ndani, Saido ndani. Hivi wewe nani wa kulizuia kosi hili? Kosi hili nani wa kulizuia?
Dodoma.
Sisi tuna kocha anaongea lugha ya Mtume. She, lugha ya Mtume, anaongea lugha takatifu. Tuna kocha. Mimi namuona yule bonge mwenzangu Dar es Salaam jana anatamba. Mimi nashangaa mabonge wote tuna akili. Bonge gani yule ana akili jamani? Mwambie mimi naitwa Mazengo.
Bonge gani? Bonge gani huyu?
Mimi siwezi mjua jina babu, ni bonge kama mimi. Yaani hiyo ndo identity yake, nimegundua bonge kama mimi. Bonge bigi yule, bigi bigi yule.
Malizia brother, kuna kitu unataka kusema.
Sisi tunasema hivi, leo ndo tunazima ndoto zake. Yani habari ya kusema kwamba SG anatufukuza sijui nini leo ndo zinai. Alafu tunaenda kumalizia da. Leo kama kawaida mapema sana mtu ana dedi wazi wazi.
Tafuta.
Haina noma.
Haya, okay.
Mimi nasema hivi, mzigo ulikuwa umebaki point 8. Sasa hivi inaongezeka zinakuwa 11 na watu yani hapo ndio speed inaongezeka. Kwa hiyo yani vumbi tu huko nyuma. Mimi naona hapa mbele nyuma mwiko.
Bana, ni mashabiki hao wakiwa wamejitokeza hapa mapema kabisa. Ukiangalia saa yangu saa hizi ni saa 3:47. Wanasubiria tu saa 10 huko. Itakuwaje? Tutakutana saa 10 hapa. Nikushukuru sana.
Speed.